Bwana, na kualika na kukukaribisha bwana michezo mwenzetu, njoo tusikilize kile ambacho Young Africans wamekipania na kukizamilia kuelekea tarehe 16 ya mwezi wa 9 2025 Benjamin Mkapa, kwenye mchezo wa kukata na shoka, mchezo wa watani wa jadi dhidi ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Iko hapa Friji Bovu, lakini kabla hatujazungumza chochote, wacha umsikilize Engineer Hersi alafu tutaendelea. Kwanza Friji, uko vizuri?
Maana iko vizuri sana.
Engineer umemsikia?
Engineer amesemaje?
Msikilize. Unapitwa na vitu muhimu namna hivi, maana tusichambue Tusichambue kabla hujamsikiliza.
Nimesikia mengi. Sasa nataka nisikie kidogo.
Sikiliza.
Tatu nzuri, timu yetu iko vizuri. Siku ya Ijumaa kutakuwa kuna wiki ya mwananchi, tutakwenda kufungua pale. Tutacheza mchezo mwepesi tu, sababu kuna watu tunataka tuwashughulikie tarehe 16. Tutakwenda pale tutacheza mchezo wetu dhidi ya Bandari, rafiki zetu kutoka Kenya, mchezo wa kujifurahisha. Lakini kazi yetu sisi iko tarehe 16 na tuna timu imara sana ya kufanya vizuri. We maintain what we had last season. Tulikuwa tuna makombe matano. Mungu atatujalia tutachukua tena.
Bwana, inatosha ama unataka umsikie tena Engineer Hersi Said?
Engineer inatosha, ameongea kwamba tarehe 16 tunaenda kuwashughulikia.
Inatosha eh? Kuna watu wanakwenda kuwashughulikia. Umenipata vizuri eh? Nakwambia tarehe 12 kuna mchezo na marafiki zetu wa kujifurahisha, tutacheza lakini hatutatumia nguvu kubwa kwa sababu tarehe 16 tuna watu watakiwa twende tukawashughulikie.
Wa kujifurahisha. Hatutatumia nguvu kubwa. Tukawashughulikie. Injinia ameongea kijasiri sana na hii ndio maana halisi ya kiongozi. Unajua kiongozi hutakiwi kuwa mwoga mwoga, na kiongozi hutakiwi kuficha mapanga, na kiongozi pia hutakiwi kujificha jificha.
Ndio.
Kiongozi kama unajiamini, una timu ambayo inakupa matokeo, una wachezaji wenye ubora, wao ujifiche jifiche. Kwa hiyo injinia ameamua kumwagika na ndio uhalisia kwamba tunataka tukawashughulikie, kwa sababu tangu ameingia pale kama rais wa klabu ya Yanga amewashughulikia Simba vilivyo, yani amewashughulikia kweli kweli, shapiga hadi tano akiwa kama rais wa klabu ile. Kwa hiyo anajua kodi zipi za kumfunga Simba, anajua njia zipi atumie ili aweze kumfunga Simba. Kwa hiyo kwake wala sio pressure yote. Umesikia point yake, tarehe 12 kesho sio mchezo wa kwenda kutumia nguvu, sio mchezo wa kusema eti ndio tukatafute matokeo. Tunaweza kuona nyuso tofauti tofauti kama Simba alivyofanya. Itakuwa ni mchezo tu wa kujifurahisha, itakuwa ni mchezo wa burudani, itakuwa ni mchezo wa sherehe. Kwa hiyo tarehe 16 bana, hii kauli ya tutaenda kuwashughulikia watu hii mbaya.
Kuwashughulikia. Hey, hatari.
Watu wataenda kupigwa sasa kichwani. Yeye amesema kuwashughulikia. Unajua hiyo ya kushughulikia ndo kama vile imenoga kuliko kupiga kichwani.
Kupiga kichwani. Kwa hiyo sasa watachagua wao
Wao wachague kati ya kupigwa kichwani au kushughulikiwa.
ama kushughulikiwa.
Hii ya kushughulikiwa kama ndo inauma, sababu unajua kushughulikiwa unaweza kushughulikiwa mambo mengi.
Sana. Sana. Na mimi wewe Dave kutaka tukosane uniambie kwamba nataka nikushughulikie.
Nataka nitoshe.
Ah, hiyo sasa itakuwa ngumu hiyo.
Hata mimi ukiniambia nataka nishughulikie.
Hiyo tutakosana. Hatutakosana.
Piga simu moja kwa Mheshimiwa Muliro. Bana kamanda, kuna mtu kanikosea heshima huko.
Heshima kubwa.
Yaani mtu kanifedhehesha.
Anataka kunishughulikia.
Hii ni fedheha. Anataka kunishughulikiaje sasa huyu? Huyu anataka kunishughulikiaje huyu?
Yaani ananishughulikia vipi?
Kwa namna gani? Hebu kwanza aclarify. Atuambie ananishughulikiaje?
Engineer hujakosea heshima Simba kweli?
Pale amewakosea sasa inabidi Simba wao wamjibu kwa kumwafunga.
Kwa vitendo.
Yaani Simba anapaswa kumjibu injinia kwa kuwafunga.
Okay.
Yaani lazima injinia afungwe mdomo. Kumfunga mdomo injinia ni lazima Simba aingie na spirit ya upambanaji, aingie na spirit ya kutafuta matokeo, aingie kwa hali zozote kwenda kumkata injinia kilimilimi. Kama ikitokea marahaba marahaba ujambo mtoto mzuri.
Marhaba, jambo.
Wow.
Wow, umetoka shule? Haya haya.
Haya, safi. Unasikia?
Umeona eh?
Mtoto mzuri huyu bwana. Huyu anajua kuwa mchambuzi mzuri sana.
Ametoka shule ametusalimia.
Kwa hiyo point yangu ni kwamba ili Simba waondokane na hiyo kauli ya kushughulikiwa, wamfunge. Wasipomfunga, I say maneno yatakuwa mengi sana mtaani.
Na wakishughulikiwa italeta taharuki.
Haya maneno tumezoea, haya maneno tumezoea kuyaona kwa afisa habari, msemaji wa Yanga Ally Kamwe.
Na ninavyojua Yanga Afrika, Devi, ninavyojua Yanga kama wakiwafunga Simba, hii kauli ya neno kushughulikia itakuwa sana.
Sherehe itakuwa kubwa sana. Tutawashughulikia. Itatumika sana. Itakuwa fimbo ya kuwachapia. Itakuwa fimbo ya kuwachapia Simba kila mahali.
Kabisa.
Bana, mmeshughulikiwa. Mmeshughulikiwa. Mmeshughulikiwa, yaani jiangalieni jamani, mmeshughulikiwa.
Lakini mimi nataka nikuulize swali David Pasco.
Jitazameni.
Ujasiri huu wa injinia, mtazamo wako ukiangalia Unachagizwa na nini hasa kiongozi mkubwa kuzungumza maneno kama angezungumza ile kama tungesema ni sehemu ya majukumu yake, ni sehemu pia ya kuchagiza wananchi waende, lakini unaposikia rais leo hii akizungumza, yaani unaona kabisa mamlaka imezungumza, unanipata vizuri eh? Lakini kuna nyakati hata ukimsikia msemaji wa taasisi akizungumza unaona ni vitu vya kawaida kwa sababu ya kulinda ugali wake na kuendelea kuipamba taasisi yake. Nini nyuma yake kuna hii kauli nzito?
Hii kauli nzito inabebwa na vitu vingi sana. Cha kwanza, usajili bora aliofanya, investment, uwekezaji mkubwa aliofanya kwenye klabu ya Young Africans kwa misimu minne aliyoingia pale, amefanya kazi yake kwa ustadi wa hali ya juu sana.
Sawa.
Wadhamini walioingia pale, namna ambavyo timu scout imetengeneza wachezaji wamekuja wa maana, namna ambavyo ameweza kumaintain wachezaji wake wazuri, namna ambavyo amezuia wachezaji wake wasiondoke. Mtu kama Clement Mzize almost USD milioni 2 kama bilioni 5 amezuia mchezaji asiondoke. Hii ni ishara kwamba anataka kushughulikia watu ambao wao bado wanataka kutengeneza, kila msimu anatengeneza timu. Anataka kushughulikia na kuwafundisha watu kwamba ninyi hamjui thamani ya mchezaji. Sio kila mchezaji anapaswa kama kuna pesa imefika anapaswa kuuzwa. Tunataka tubaki na wachezaji wetu ili watufurahishe, ili tufikie malengo yetu. Sasa ile tu inampa yeye jeuri kuwaweza kuwamiliki na kuhandle wachezaji wakubwa na kuwalipa mishahara na kuhakikisha wale wachezaji wanafurahia maisha.
Ndio.
Alafu kisha anaenda kumpa matokeo ambayo anaridhisha, kwake yeye ni faida kubwa sana. Sasa ukiangalia msimu huu ameongeza wachezaji wazuri, kina Musa Balakonte, kina Celestine Kua, kina Mohamed Doumbia, kina yule jamaa Lassine Kauma, Magic and Bobo Boeli. Hao wote ni wachezaji ambao wameenda kuongeza nguvu pale. Sasa ni pesa imetumika kuwapata wale wachezaji. Na amewaangalia mazoezini, ameenda kuangalia dhidi ya Rayon Sports, ameona ni timu ambayo iwe iweje lazima amshughulikie Simba kutokana na aina ya kikosi alicho nacho. So ni uwekezaji, lakini pia uthubutu na kufahamu biashara ya mpira. Injinia anajua biashara ya mpira kwamba wanapopata mataji na wanapopata makombe mfululizo, wanapofanya vizuri kwenye ligi, biashara zao pia za GSM zinaenda vizuri. So anajua huu ni muda ambao watu wanapaswa zaidi kutumia bidhaa zao. Sasa faida iliyopo Yanga na Simba, hizi timu ukimshughulikia mmoja wapo, wewe unapata maisha sana. Yaani kwa maana wewe mambo yako mengi yananyooka. Kama ni biashara zako zinaenda sana. Kama ni matangazo Kama ni yani sio tu matangazo, kama ni watu wanataka kuja kuwekeza, ma sponsors wanatokea.
lazima yaende. Lazima waje, yes.
Ukiwa unamfunga mtani wako.
Mtani wako.
Kwa hiyo ndio faida mojawapo ambayo engineer ameiona kwamba nikimfunga mtani,
Neno alilolitumia sio kumfunga,
nikimshughulikia mtani, Namna ambavyo anaongeza fan base kubwa sana kwenye bidhaa na kwenye kampuni ya uzalishaji ya GSM ambaye yeye yuko pale pia ni mfanyakazi wake.
yes.
Kwa akimfurahisha GSM unafikiria yeye anapata kitu gani? Maisha yake mazuri.
Maisha lazima yasonge.
Maisha yanasonga. Kwa hiyo
sio kwa GSM tu, hata kwa wananchi.
Hata kwa wananchi. Kwa hiyo kote kote jamaa anakula vizuri. Kwa hiyo anajua faida ya kumshughulikia mtani. Faida ni nyingi sana. Kwanza, kufanikiwa kwenye biashara zenu. Pili, kuongeza heshima. Tatu, kuongeza mvuto. Nne, kuaminika zaidi. Trust inajengeka, sio? Kwa sababu ilikuwa ni ngumu sana misimu iliyopita huko nyuma Simba kufungwa back to back na Yanga. Yaani kila kukicha anafungwa. Ilikuwa ni kitu kigumu. Utamfunga leo, kesho atakufunga yeye, kesho kutwa utakuwa naye sare, kesho kutwa atakufunga, mtafungana. Lakini this time ni moja kwa moja wanaenda wanafungana. Yaani Yanga ndo anamfunga zaidi Simba. Kwa hiyo unaona namna ambavyo Yanga wameweza kuengage na fans wao. Kila ambacho engineer sasa hivi atakisema wananchi wanakipokea na wanakifurahia.
kabisa
Leo hii Yanga akisema bwana, sisi tunataka tulete watu kutoka Spain waje tufundishe namna ile AI inafanya kazi, artificial intelligence. Leo wamesaini mkataba, wale jamaa wameingia tu pale kuwekeza kwa ajili ya kuwafundisha Yanga namna gani viongozi wale wanaweza wakapata takwimu na data za wachezaji wao wanapokuwa uwanjani, kwa maana statistics, ili mchezaji anapokuwa anahitajika na timu fulani iwe rahisi, mrahisishie kufahamu value au thamani ya huyo mchezaji, kitu ambacho hakuna kwa Afrika. Yanga ndio timu ya kwanza. Sasa ule ni ubongo wa Engineer Hersi Said, watu wanamchukulia poa. Ameenda kule kwenye timu inaitwa Feyenoord pale ambayo inapatikana Rotterdam pale Uholanzi. Amewaleta watu leo pale, Waholanzi wamefika pale kwa ajili ya kukaa chini na kuwafundisha namna gani tutaweza kupata takwimu bora za wachezaji wanapokuwa uwanjani. Mchezaji amefanya touches ngapi, amepiga shot on target ngapi, shot off target ngapi, amewin mipira mingapi ya juu, amewezaje kupiga passes, successful passes, amewezaje vipi kuhakikisha amefunga magoli mangapi, ametoa assist ngapi. Yaani zile takwimu Zipatikane kwa kila mchezaji ambaye yuko ndani ya klabu ya Yanga, ili inapotokea sasa ofa zinakuja pale mezani, dola labda 500,000, takwimu zinamhukumu yule jamaa anayekuja kumnunua mchezaji. Bana wewe dola 500,000 mtu ana namba hii? Haiwezekani. Msimu jana ame contribute namba kubwa namna hii, haiwezekani. Wanapanda dau. Unaweza kushangaa mchezaji anauzwa kwa dola milioni 10. Kwa nini? Kutokana na takwimu na hizi namba. Na mimi nawapongeza sana Yanga, nampongeza sana engineer. Walichelewa sana. Hawezi ukakuta takwimu za wachezaji wetu. Mchezaji mkubwa kama Jean Charles Ahoua, kama hujafuatilia mpira na hujamfuatilia mchezaji, huwezi kukuta data, huwezi kukuta, yani huwezi kukuta kwenye transfer market pale takwimu za Jean Charles Ahoua, takwimu za Clement Mzize, takwimu za kina Pacome, amecover distance gani, amekimbia kilomita ngapi uwanjani, work rate yake ilikuwaje, huwezi kupata hivyo vitu.
Yes, huwezi kukuta takwimu zake.
Lakini engineer anawashughulikia kila maeneo. Kwa sababu anasema anataka kuwashughulikia tarehe 16, lakini ameshawashughulikia. Sio amewashughulikia Simba, ameshughulikia timu zote za Afrika. Hakuna timu ya Afrika inayotumia mfumo huu, hii teknolojia ya artificial intelligence, hakuna. Nisikilize tena hapo.
Na kupata vizuri.
Hakuna timu inayotumia teknolojia ya artificial intelligence kwa maana AI, hakuna. Na hii imeibuka juzi juzi. Lakini sasa wamefika wataalamu pale, wataenda kuwafundisha Yanga njia gani watumie wachezaji wao wakae pale, thamani za wachezaji zipande. Thamani inapandishwa na data, takwimu na vitu kama hivyo. So akisema kuwashughulikia Simba, mimi sikatai kwa sababu ameshawashughulikia sana vya kutosha. Anawafunga kila anapo. Yaani kama mwembe wa uani.
Ndio.
Anaenda anajichumia tu, anakula anaondoka zake.
Anaenda anajichumia tu.
Hata tena unajua mwembe wa uani faida yake ni kwamba sio lazima ukaoshe. Ukienda kuchuma kutoka juu ya mti unakula pale pale kwa sababu haijachafuka. Iko juu pale.
Wala haijapanda gari kuletwa hapa.
Haijapanda gari. Yaani ni embe ambayo natural una enjoy mwenyewe. Kwa hiyo engineer anaendelea kuwafundisha watu namna mpira unavyotaka, biashara mpira inavyotakiwa kuwa.
Bana, Na mimi nimekuruhusu uondoke, mzee wa Friji Bovu.
Naomba niondoke ba.
Mimi naitwa Cisco. Nguvu kubwa pia tulikuwa tunapewa na Bat Quality. Hawa ni mabingwa kuzalisha na kusambaza bati nzuri kwa shilingi 22,000 tu unapata bati nzuri. Nyuma ya kamera pia yuko Mwamba Steven Mapunda, amehakikisha sauti yetu pia pamoja na picha vinaonekana kuwa bora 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 zaidi. Waila lika maasalam. Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.
If you believe it, say